Watu ambao walimpokea, kwa mfano hapa Taa anasema nikiwa pale Pugu nikauliza hapa wahusika ni akina nani, nikaambiwa mzee Sykes ambaye alikuwa secretary wa Taa.
Wala Sykes hakuwa mzee, Sykes alikuwa na miaka 28.
Aha, niwie radhi, nimeunganisha na mzee Mohamed.
Eh,
Namaanisha kwamba akaambiwa Sykes ambaye alikuwa secretary.
Abdu Sykes hakuwa mzee, hakuwa mzee. Nyerere mkubwa kushinda Abdu kwa miaka 2.
Naam. Naam. Kwa hiyo yani hiyo yote inaonyesha kwamba anakili, na hii hotuba wakati anazungumza na wazee wa Dar es Salaam amesema nataka niyaweke haya mambo sawa ili isionekane tu kwamba Nyerere amefanya kila kitu.
Ngoja nikwambie basi, ngoja nikwambie Aswile, ile hotuba Mwalimu ya Diamond Jubilee si sawa.
Naam.
Yeye akasema kaikuta chama kinasinzia, si kweli. Kabla hajakuja yeye, kabla hajakuja
Pale aliposema kwamba eh,
walikuwa wanataka kumwingiza Chief Kidama kwa hiyo kuwa president wa TAA, alafu waunde TANU.
eh, eh,
Hiyo ndio kinaonyesha chama kilichokuwa kimelala. Kabla hajakuja wao walikuwa washatengeneza mapendekezo ya katiba kwa Twining wakishirikiana na huyu mwanasheria nani huyu
Huyo aliyemtetea Nyerere au?
ngoja siye bwana, nitakupatia ile nani Elsiton.
Eh,
Kabla yeye Nyerere hajakuja TAA imemsaidia Kirilo kwenda Umoja Mataifa, mambo mengi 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 mengi. Sasa hii ya kuanza nini kila mnataka kujua Nyerere Nyerere Nyerere, kabla hajakuja wamemjadili Abdu Sykes, Hamza Mwapachu na Ali Mnyitambe, wamemjadili Nyerere nyumbani kwa Hamza Mwapachu.
eh, eh,
Abdu Sykes anaambiwa na Hamza Mwapachu, Abdu, wewe lazima umpishe Nyerere na umsaidie kuchukua nafasi hiyo hiyo yako hiyo. Wakati yeye alikuwa acting president. Mimi naona Nyerere yeye ni aula zaidi kuongoza mapambano ya kudai nchi kuliko wewe.
eh, eh,
Na akampa sababu, akaambia wewe Nyerere, wewe Muislamu, tunataka mtu ambaye ataunganisha watu wote, hatutaki ile TANU ya Aljamiatul Islamia fi Tanganyika,
eh, okay.
unajua eh? Na wakakubaliana hilo.
Eh,
Sasa kama yeye mwenye haya yote hakuyasema, hayajui ama anayaogopa, hicho ni kitu kingine. Ndio nasema kuwa mnaposema kwa Nyerere Nyerere nakupa dakika 2, itakuwa mimi sisemi si.
mm.
Sasa haya uliyopata hapa umeyaona, haya ulikuwa unajua, uliyasikia hapo, umeona popote pesa yamehadithiwa.
Sawa sawa sawa. Ah, mzee wangu Mohamed, mimi na wewe uzuri wake huwa tukishaongea tunaenda sawa sawa.
Eh, Aswile, unajua Aswile nimeamka mimi sijakunywa chai, ndio maana nimekuwa mkali leo.
Nakuelewa kabisa. Yaani unajua mzee Mohamed, mimi hutanishinda kwa sababu moja, nimeandika kitabu cha nguli wa utangazaji Tanzania cha kuzungumza na wale wazee wa zamani wale watangazaji akina Hega na nani.
Naam.
Kwa hiyo yani ule ukali ule kuelezwa nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi, nishazoea.
David Wakati.
Kwa sababu wasikia mzee Mohamed Hega anasema yeye alikuja hapa enzi hizo TBC ile ya Tanganyika Broadcasting.
Naam. Iko pale Breweries pale.
Anasema alipofika anatokea nafasi, alikuwa daktari si, akaambiwa bwana, sasa nataka ujitolee wiki moja, baada ya hapo sisi tutakupa mkataba na mshahara mzuri. Akasema mimi sijasoma kuja kujitolea, mnanitaka nichukueni, hamtaki naondoka.
Ala, ajitolee.
Na walipomwambia basi tumeshindwa, kaondoka kweli.
Ala,
Baadaye wakampigia simu aje aanze kazi. Kwa hiyo mimi nawaelewa kabisa, yaani nyie nyeusi ni nyeusi, nyeupe nyeupe.
nyeupe nyeupe. Naam. Ehe.
Sawa. Sasa
Naam.
mimi naomba uwe huru kwa mtu wote wanataka kuzungumza. Naomba tuanze na ile kabla 1930 wakati chama cha African Association kinazaliwa na baadaye unasema kikawa TAA kutofautisha na cha Zanzibar. Tuelezee hapa kuondoka.
Sasa kwanza nikwambie ni nani alileta fikra ya kuwa na Africa Association.
Sawa.
Mwaka 24 alikuja hapa Dr. Kwegi Agrey, Alikuja katika kamati inaitwa Phillips Commission. Hawa waliletwa na Waingereza kuja kutazama namna ya elimu kwa Afrika. Na hiyo kamati ilikuwa na wajumbe wazungu watupu isipokuwa Dr. Aggrey pekee alikuwa Mwafrika. Dr. Aggrey anatoka Ghana, Achimota College. Na wanasema ndio Mwafrika wa kwanza kupata PhD. Alipofika hapa Aggrey, kisa ngoja nikifupishe kidogo. Kwanza walikataa kumpa mahali pa kulala, maana serikali iliwapangia New Africa Hotel. Wakaambia bwana wote watalala hapa isipokuwa ya Dr. Aggrey Mwafrika, hiyo hotel alale Mwafrika bwana. Kwa hiyo governor akampa nafasi Government House, akampa malazi Government House. Lakini wakati anapokuwa hana shughuli za kamati yake, anakuja mjini kuwatafuta Waafrika wenzake. Ndipo alipokutana na Kleist. Kleist Sykes alikuwa ndio Mwafrika ambaye maarufu mji wa Dar es Salaam. Anasema Kijerumani, anasema Kiingereza. Sasa Dr. Aggrey akamuuliza Kleist, akamwambia Kleist, nyinyi hapa mnayo chama cha Waafrika? Akamwambia hatuna. Akamwambia sasa nyinyi nani anakuwakilisheni serikalini? Akasema sisi kuna missionary anaitwa Father Gibbons, yeye ndio anatuwakilisha. Akamwambia haiwezekani, haiwezekani missionary mzungu akuwakilisheni nyinyi. Nyinyi wenyewe mwambie Waingereza matatizo yenu. Hiyo ilikuwa mwaka 24, lakini ilimchukua Kleist miaka 5 kuweza kuwakusanya wenzake na kuja kuunda African Association. Na mkutano wa kwanza ulifanyika nyumbani kwa Mwalimu Cecil Matola, Mission Quarter, mtaa wa Masasi. Na hiyo nyumba baadaye ikaja kununuliwa na John Rupia. Cecil Matola akachaguliwa kuwa president, Kleist Sykes akawa secretary, afu kulikuwa na Suleiman Majisu, kulikuwa na Ali Saidi Mpima, alikuwepo Mzee bin Sudi, alikuwepo Zibe Kidasi, alikuwepo Rawson Wax na Rekes Kusi. Hawa ndio waasisi wa African Association mwaka 1929. Ilipofika
Ilikuwaje sasa ikaja kuitwa TAA?
sasa TAA ilikuja mwaka 1948 ili kuitofautisha African Association ya Zanzibar na African Association ya Tanganyika. Wakasema basi ya Tanganyika tuongeze hapa Tanganyika African Association. Hiyo mwaka 1948 baada ya vita ya pili ya dunia ndio ikawa sasa inafahamika kama TAA kuanzia 1948. Naam.
Aha, sawa. Tuhamie kwenye harakati hizi za kudai uhuru na hasa TAA kufanikisha ama wananchi wa Tanganyika kufanikisha Nyerere kwenda Umoja wa Mataifa wa kipindi hicho mwaka 1955.
Naam. Huyu Earl Seaton huyu ndio mpaka mwaka 50 ilitengenezwa kamati ya siasa ndani ya TAA, wakawa wanaita TAA Political Subcommittee, na wajumbe wake walikuwa Dr. Vedasto Kyaruzi, president wa Kitunda, alikuwa president wa TAA, secretary alikuwa Abdul Saiti, Sheikh Hassan bin Amir ambaye alikuwa ndio mufti wa Tanganyika, Saidi Chaurembo, Mwalimu Stephen Mhando, Hamza Mwapachu na John Rupia. Kamati hii ilifanya makubwa sana. Hii kamati ilitengeneza mapendekezo ya katiba ya Tanganyika. Twining alisema hebu nipeni fikra zenu. Aliwaambia nchi nzima na vyama vyote nchi nzima vilifanya shughuli hii. Sasa yeye katika yale mapendekezo, na Earl Seaton ndio aliosaidia sana katika kutengeneza hili document hili. Sasa Earl Seaton ndio aliwaambia TA Political Subcommittee, nyinyi ni mandate territory, msihangaishwe sana na Waingereza. Nyinyi fanyeni mpango, mfungue mazungumzo na UNO, kwa sababu UNO ndio waliwapa Waingereza hii ni jukumu la kuwa msimamizi wenu. Pale watakapoona kama nyinyi mko katika hali ya kuweza kujitawala, watakupeni nchi yenu.
Sasa unaweza kusema kuwa safari ya Yuno ilianza hapa, hata Mwalimu Nyerere bado hajakuja Dar es Salaam. Sasa alipofika Mwalimu Nyerere ndio mambo yakawa sasa yana tano sasa imeshaanzishwa 54, lakini kwanza aliingizwa taa, ulifanyika uchaguzi ukumbi wa Natoglo, na waligombea watu wawili hawa, Abdu Sykes na Julius Nyerere. Lakini kabla ya hapo, hiyo hiyo miezi michache kabla mwaka 53, Hamza Mwapachu na Ali Mwinyitambwe walikwenda Nansio kwa Hamza Mwapachu kumtaka ushauri, na Hamza Mwapachu ndo akasema, mimi na fikra yangu ni kuwa Abdu, wewe umpishe Nyerere kwenye nafasi ya Umoja wa Mataifa, kwenye nafasi ya rais, kwa sababu wewe Abdu Muislamu, tunataka mtu ambaye akamate nafasi ile, mtu ambaye watu wengine wakimtizama na wao wajione wamo katika harakati hizi, isiwe jambo hili la uhuru jambo la, kwa sababu Waislamu walikuwa mbele sana katika mambo ya siasa haya, ikaonekana hili jambo ni la Waislamu watupo, tutafeli, hatutafanikiwa. Ndio vile sasa walipokuja kufanya uchaguzi ule, ikafanywa kampeni kuwa Nyerere lazima achukue nafasi hii, kwa sababu kwa hali ya kawaida bila kampeni hiyo Nyerere asingeweza kumshinda Abdu Sykes mwaka 1950 Dar es Salaam hii, kwa sababu chama kile kilikuwa chama chao, chama kilichoanzisha baba yao, wao baba yao kifadhili na wao kina Sykes watoto wakifadhili chama kile, na walikuwa viongozi. Ingekuwa tabu mtu aje tu akichukua. Nadhani nimekueleza hilo na umelielewa.
Hapo nimekuelewa.
Naam.
Tena nimekuelewa uzuri kabisa. Sasa
Alhamdulillah. Naam.
naomba tuhamie hapa. Mwanzoni ilikuwa Tanganyika ipewe uhuru Desemba 28.
Naam.
Ilikuwaje sasa ikaja Desemba 9?
28. Mimi kwa fikra yangu nimesoma mahali lakini sina hakika ni, lakini nadhani ile Disemba 28 ni kuwa ipo katika kitabu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ile biography yake, ni kuwa 28, 25 hizi ni siku ambazo za Christmas ni ngumu sana kufanya shughuli, kwa sababu Christmas kwa wazungu wenyewe wa Kristo ni jambo kubwa, ni siku ambazo utampata nani hata asafiri tarehe 25 kuja Tanganyika kwa ajili ya kufanya shughuli ya uhuru. Ndio maana ikawekwa 9 Disemba. Naam.
Aha. Sawa, tuhitimishe na zoezi la kura tatu, mchakato ulivyofanyika.
Aswile,
Naam, ndugu yangu Mohamed.
kura tatu bwana, hakuna mtihani uliowafikia tano kama kura tatu. Kura tatu 58 ile Waingereza wakasema nyinyi mnataka uchaguzi, kwa sababu katika yale mapendekezo ya katiba yale yaliyopendekezwa na TA Political Subcommittee walisema baada ya miaka 13 tunataka nyinyi Waingereza mtupe nchi yetu. Sasa tufanyeni uchaguzi. Lakini Waingereza wakaweka masharti ambayo yalikuwa ya kibaguzi sana. Kwanza, Mwafrika alitakiwa ampigie kura Muasia, mzungu, Muasia na Mwafrika katika wale wagombea. La kwanza hilo. La pili, mpiga kura kwanza awe na elimu ya darasa la 12, lakini baadaye wakashusha mpaka darasa la 10. Wakaweka sharti nyingine, mpiga kura lazima awe na kazi ambayo inafahamika. Asiwe ana ubao wake wa nyanya pale Kariakoo sokoni pale, basi aruhusiwe kupiga kura. Hilo haliwezekani. Na vile vile wakaweka sharti awe na kipato cha pauni 400 kwa mwaka. Sasa kitendawili chake kinakuja hivi: hawa baba Kabwela hawa baba Kabwela hawa watu wa kawaida Ndio walikuwa waasisi wa TANU walioipa TANU nguvu. Sijui kama wanajua kama wanachama wa mwanzo wa TANU walitoka Rufiji. Sasa fikiria Rufiji ya miaka ile, umtafute mtu mwenye sifa hizi za kisomo unampata wapi? Sikwambii uje hapa Dar es Salaam watafute hao wenye sifa hizo pate. Ndio TANU sasa wanachama wakaja juu, sema je, hatuwezi kuingia sisi kwenye uchaguzi kama huo. Maana ina maana sisi ambao tulikuwa mbele katika kuiunda TANU kupigania uhuru, mnatutoa nje, ili wanataka kututoa nje, mwalete watu wengine ndani ya chama. Nyerere ile akaliona kwa hili lishakuwa tatizo, akaenda zake Tanga kwenda kumwona Mwalimu Kihere, kwenda kumwona Sheikh Abdalla Rashid Sembe, kwenda kumwona Mzee Mohamed Kajembe na Hamis Heri. Hao ndio walikuwa watu maarufu katika TANU na viongozi wa TANU Tanga. Na alipokwenda yeye safari hii, Secretary General alikuwa Zuberi Mtemvu, hakumchukua kwa sababu Mtemvu alikuwa anamjua yeye ni mpinzani. Alimchukua jamaa mmoja anaitwa Amos Kisenge, na alipoleta hii mada mkutano wa siri fanya tena usiku, wale wakuamini masikio yao, sema mheshimiwa, siku zote mtu mheshimiwa, mheshimiwa, kweli unataka sisi tuingie kwenye kura tatu? Sema naam, kwa sababu kama tuingie kwenye kura tatu, UTP ndio kile chama hicho, ndio kilikuwa chama pinzani na kilitengenezwa na wazungu, kwa chama cha wazungu na vibaraka Afrika wakukosa kuwemo humo ndani. UTP watachukua viti vyote kama sisi kuingia kwenye kura tatu. Sisi lazima tukubali kuingia kwenye kura tatu. Sasa wakaweka mkakati wa Tanga, wafanye nini ili waweze kuwashawishi wanachama wa TANU kukubali kuingia kwenye kura tatu. Lakini hata baada ya kuweka ule mkakati, nitakuja kueleza kwa baadaye, wakaamua wafanya zamani TANU walikuwa wafanya jambo lao lolote bila ya dua. Bahati mbaya ya mambo hawaelezi, lakini mimi katika utafiti wangu nimekutana na dua zaidi ya 5 ambazo TANU walikuwa wanafanya kumwomba Allah asaidie TANU ishinde, ipate nchi yake bila ya kumwagika kwa damu, mambo yote yaende salama salimini. Sasa walipokwenda Tabora, sasa mkutano umefanyika kwenye Parish Hall. Ili ni hall la kanisa Katoliki lipo mpaka leo, na wameweka pale maelezo kuwa hapa ndipo palipofanyika kura tatu. Na mimi kuna kitabu nimekiandika kizima kuhusu uchaguzi wa kura tatu, imeita Uamuzi wa Busara. Basi agenda zilikuwa 60. Ushaona mkutano ni agenda 60. Kila inakuja imepita, watu walikuwa wanasubiri ile ya kura tatu. Ilipofika agenda kura tatu, mwalimu akawaambia wajumbe, mimi naomba hiki kiti nimpishe Mwalimu Kihere kwa sababu na mimi nataka nichangie. Kwa hiyo sasa ule mpango wao walikuwa wamepanga Tanga ndio unaanza kufanya kazi, ndio hapo kwa ile kujitoa peke yake ndio wanaanza mpango wao. Akachukua Mwalimu Kihere. Mwalimu Kihere kusimama haya, akamchagua Rashid Sembe aanze kuchangia hoja kura tatu. Akasema mimi naunga mkono TANU kuingia kura tatu. Subhanallah. Da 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 da. Akasimama Jumanne Abdalla akamshambulia Sembe. Kukaa chini akasimama Boke Munanka akamshambulia Sembe. Ikawa sasa vurugu ndani ya ukumbi. Mwenyekiti wa muda Mwalimu Kihere akaona hii hatuwezi kwenda namna hii. Akagonga meza akasema, jamani, tunaahirisha kikao, tutaendelea na kikao kesho, ili nyoyo za watu zitulie.
Na wale washiriki wa ule mpango wa kura tatu wa Tanga walimuuliza Mwalimu Nyerere, siku zote wakimuita mheshimiwa, mheshimiwa, kwa nini umekuja kwetu? Na yeye aliwaambia, mimi nimekuja kwenu nyinyi watu wa Tanga, nyinyi watu fasaha katika kuzungumza, nyinyi mkilizungumza hili mtalizungumza vizuri, kila mtu ataelewa. Lakini wapi? Ananihadithia mzee Waikela, anasema sisi tulijua chama sasa kimekufa kwa sababu watu wametoka ndani ya mkutano wote wamenuniana, watu wamekasirika. Nyerere anataka kutuletea habari gani sisi hapa? Sasa walipo naam.
Mzee Mwage, kidogo hapo ni kukatishe, ukimaanisha kwamba mkutano huu wa Januari 25 ulienda mpaka 26.
Naam. Naam.
Aha, sawa, endelea.
Sasa waliporudi siku ya pili, sasa wametulia. Mtu wa kwanza kuchangia alikuwa Mwalimu Nyerere, na Mwalimu ndo akaleta kile kisa cha mkulima aliyelima shamba lake, mazao imepovuka, imebakia yeye kwenda kuvuna, lakini kabla hajaingia kwenye shamba lake, pale mbele kuna mto umejaa matope, ile ile kuvuna lazima apite pale achafuke, avune. Sasa nauliza wajumbe, hivi kweli mkulima mwenye akili zake timamu ataogopa kuchafuka au atapita kwenye mto achafuke, atakwenda kuvuna mazao yake, ataweka kwenye ghala, alafu anakoga, anarudi kwenye usafi? Ilikuwa kauli mbinu ya kupinga kura tatu ilikuwa sisi kuingia kwenye kura tatu ni sawasawa na kujipaka kinyesi, na mtu mwenye akili yake hawezi kujipaka kinyesi. Ikabadilika sasa, ikawa tuingie kwenye kura tatu, tuitoe kura tatu. Lakini hata hivyo ikabidi lazima, haikupita ile by acclamation kuwa tumekubali, watu bado walipinga. Ikabidi sasa ipigwe kura, na zile kura zilipishana kidogo. Wale wenye kusema tuingie kwenye kura tatu wakashinda. Na siku ya pili ikabidi Nyerere sasa, kabla hapo aliposhinda pale pale amepeleka telegram Dar es Salaam, New Street, kwa Secretary General Zuberi Manga Mwinche atangazie au atangazie Watanganyika kuwa TANU inaingia kwenye kura tatu. Sasa ananihadithia mzee Mtemvu mwenyewe uso kwa macho, ananiambia mimi nilipopata ile telegram kaleta tarishi wa posta na baskeli yake pale ofisini New Street, mimi nimechukia pale pale, nimegeuza ile telegram nikamwandikia rais wa TANU Julius Kambarage Nyerere kuwa mimi nimetoka chama cha TANU, na kaunda chama chake Congress. Na hii ilisababisha maafa makubwa sana katika TANU, hii kura tatu. Nadhani kwa sababu mwenyewe unasema unataka habari fupi fupi, nadhani tumalizie hapa.
Sawa, hapo hapo imetosha. Nisaidie tuhitimishe na mfumo wa biashara ulikuwaje kabla ya uhuru.
Mimi mambo ya biashara sijui bwana. Mimi niulize mambo ya harakati za kudai uhuru.
Hapa nashukuru sana mzee wangu, nimevuna mengi na elimu pia nimeipata. Nilitaka nikuulize swala la kesi ya Nyerere, lakini nitapata elimu hiyo kwako siku nyingine.
Aliwaita Waingereza wanyonyaji damu katika kumfunga.
Na pia kuna kitabu cha Simon Mwaya.
Yeah, nakijua nacho hapa tena hicho kitabu cha Simon Mwaya, unajua kanipa nani? Kanipa Chief Abdalla Fundikira.
Sasa mimi nataka nimalizie kukisoma kwanza, kwa sababu nikishasoma kitu nikija kukuuliza inakuwa kama una kazia kazia kwamba hii taarifa uliyoipata hii haiko sahihi, hii chukua.
Inshallah, inshallah.
Ila nikikuuliza nikiwa kichwa bure, kwa ukiniuliza kwamba hicho ulifuatilia hiki na hiki, Nakuwa kama dalali yani, chumba unapangisha wewe, nyumba wewe.
Taenda kutafuta hicho kitabu nacho hapa na kina signature ya mzee Fundikira. Nilikwenda kumsalimia nyumbani kwake siku hiyo. Na nikamkuta pale yuko Mama Teresa Ntare yuko pale na mumewe Chifungua yuko pale, tulizungumza sana siku hiyo.
Aha.
Maskini tuliweka ahadi mimi na Mama Teresa Ntare tukutane, hatukutana na mama tena akafariki maskini. Naam.
Oh, pole sana.
Nikawa nimekosa mengi bwana. Naam, naam.
Na mara nyingi huwa iko hivyo. Mimi alinifundisha Edha Sanga.
Naam.
Aliniambia ukiahidiana na mtu kwamba mtazungumza,
Zungumzeni.
hiyo hiyo mzungumze yaishe.
Naam, kabisa.
Na hiyo nilijifunza siku nimezungumza na Benkiko.
Naam.
Nilikubaliana naye kwa sababu ana changamoto ya kiafya, akija Dar es Salaam tutazungumza, haikutokea.
Da.
Kwa hiyo kama siku ile tungezungumza yote ningekuwa nimeyapata ya kuanzia.
Naam. Na mimi najuta sikuzungumza na Mama Teresa Ntare.
Basi nakushukuru sana.
Nani sikuzungumza na chifu na huyu nimemtaja hapa. Na
Fundikira au?
sikurudi tena nani siku ile tulizungumza na Mama Teresa Ntare, alikuwa na mengi zaidi. Ndio sikurudi tena.
Aha. Oh.
Naam.
Pole sana. Hivi na Mama Kahama bado yupo?
Mama Janet wako hapa nani Haile Selassie. Mtaa wa Haile Selassie yupo.
Aha. Sasa itabidi nimtafute kwa sababu mmeo si ndio huyu ambaye alishinda kwenye kati ya yale majimbo 10.
George Kahama. Tena sio kwenda kuzungumza, mwambie kwa sababu yule ni binti ya Joseph Mutangarwa. Joseph Mutangarwa ndio Mwafrika wa kwanza kupata degree ya udaktari. Sio, kwa hiyo sio kwenda kuzungumza naye, mwambie vile uzungumza naye habari ya babake.
Aha.
Naam.
Basi ngoja nimtafute. Unajua hamna kitu kizuri kama kupata hii elimu. Inakusaidia hata ukiwa kwenye vijio vya kahawa kubishana, unabishana kwa hoja.
Wewe unapenda ubishi sana wewe, eh?
Sasa ukiwa na hoja unajua ndio ubishi unanoga.
Unanoga sasa kuliko uwe debe tupu.
Akikwambia hivi ulimfuatilia fulani fulani, unasema ni yupi huyo?
Alafu yule mama kaona yote kwa macho yake, yote kaona kwa. Mimi nimemjua yule mama mwaka 1967 nyumbani kwa mama Mary Makeja.
Aha.
Naam.
Ngoja nimtafute hivi.
Mtafute mama, mengi kaona. Lakini nilivyokuambia akupe na historia ya babake Chief Joseph nani Dr.
Na
Joseph Mutangarwa. Na alikuwa ni kiongozi wa taa vile vile huko kwao Bukoba huko.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa, shukrani sana mzee wangu, uwe na siku njema.
Asante bwana, asante.
Bila shaka imekupa maarifa zaidi kwa sababu ukishazungumza na kuongezea kutafuta vitu vipya.
Asante bwana. Naam. Sasa wewe ulikuwa umeng'ang'ania tu Nyerere Nyerere, watu wengine watakusikia, eh? Haya ungeyapata wapi haya?
Sasa zote ndio madhara ya kukaririshwa kitu kimoja.
Eh?
Nasema ndio madhara ya kukaririshwa kitu kimoja.
Sana sana sana, mkimshikia Nyerere mambo mengi mtakosa. Haya nilikwambia leo kwa najua haya.
Niajulie wapi mzee wangu?
Oh. Asante bwana Swila, asante bwana.
Kila la heri.
Asante, asante.